Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wawaja hapa tuko PROMODE na hapa ni kuna mmoja katika wahudumu wa duka hili, labda tuambie haswa wafanya nini hapa?
Naam, kwa jina langu naitwa Ahmed Hussein Ali na mimi ni mfanyikazi wa PROMODE na hapa ni PROMODE Lounge, na hii ni sehemu ya kupamba mabwana harusi na yoyote ambaye kwamba siku yake ya ndoa huwa sisi tunamkaribisha hapa, na akija tunamhudumia vizuri, na akitaka kupambwa huwa tunampamba vizuri, na yeye mwenyewe akitoka awe amependeza.
Labda waweza kutuambia mwauza kanzu aina gani na gani?
Kwa sisi huwa tunauza kanzu karibu aina tano hivi, na zote ni za kutoka nje na huwa tunashonesha sisi. Kuna kanzu ambazo ni za Oman, nadhani kuna wengi wanazijua hizo, huwa tunashonesha Oman. Kisha pia kuna kanzu za Kiimarat, ziko tofauti tofauti material, hizo nazo huwa tunashonesha huko kwa Dubai. Kuna kanzu za Kisaudi, kuna kanzu za Kibahrain, kuna kanzu za short sleeve ambazo za Morocco pia nazo tunauza. Kwa hivyo ukija hapo tutakuhudumia kupitia ile kanzu unayotaka, na sisi huwa tunakusikiliza vile unavyotaka. Na pia kwa upande wa ukija, ikiwa kuna kanzu wahitaji, aidha ni ya kala tofauti tofauti, ukitaka kushoneshewa huwa tunakushoneshea, aidha ukitaka wewe ama wewe na mtoto wako.
Na je, haya majoho ni ya mabwana harusi peke yake huwa munawakodisha ama pia munauza?
Haya majoho sisi huwa tunaleta haswa kwa mabwana harusi, kama vile mtu kiataka kuoa ama kiwa kuna mabwana harusi vile wamekuja wataka kupambwa special, huwa ni ya mabwana harusi. Lakini kama mtu yuwataka pangine naye pia ni mfungaji, ana sehemu pangine yuwafunga mabwana harusi, basi huwa tunamuuzia. Lakini sasa inategemea ataka majoho aina gani. Kuna majoho ambayo kwamba sisi huwa tumeyatumia lakini bado yako mazuri kulingana ile bajeti yake, huwa tunamuuzia. Pia kuna majoho mapya akitaka pia itategemea na ile bajeti yake, pia huwa tunamuuzia. Kwa hivyo yote mwenye kuhitaji majoho kama ni mfungaji akitaka, huwa tunamsikiliza sisi kwa upande wa kumuuzia.
Kofia ni za Kiomani peke yake ama munauza pia kofia za Kilamu?
Kofia, tuko na kofia aina tatu. Tuko na kofia za Kiomani, hizo ni special. Wakija mabwana harusi huwa tunawauzia, na pia wasiokuwa mabwana harusi wakihitaji pia huwa tunawauzia, na ziko size tofauti tofauti. Akija huwa tunamhudumia na tunamuonesha na tunamuuzia. Na pia tuko na kofia nyingine za Kilamu, na nikisema kofia za Kilamu yamaanisha ni kofia zenye kushona na mikono. Hizo nazo ni kofia number one, na ukija huwa tunakuonesha kala unayotaka, maua unayotaka, lakini bei yake ni tofauti na za Kioman, kwa sababu za Kiomani nyingi za mashini, hizi ni za mkono na zinadumu kwa muda mrefu sana, na bei yake pia huwa ni mzuri. Ukija ile bajeti yako unayotaka tunakuonesha na tunakuuzia.
Changamoto
Naam.
hakukosekani mahali popote, hakukosekani changamoto. Labda utuambie changamoto mnaozipata hapa.
Ajua kama sisi changamoto huwa tunazozipata ni kwa upande wa kuuzaji. Katika kuuza na kuuza kwenyewe tunaweza kupata pengine customer amekuja ataka kanzu kushoneshewa, tutamsikiliza vizuri, tutampima vizuri, na pia tutamwekea oda, na siku zikija tutamuita. Akija huenda pengine changamoto yenyewe aidha ikawa kidogo ni fupi, aidha kwa upande wa urefu ama mikono ama pengine ile material hakuipenda. Kwa hivyo ni vizuri customer kama huyo umwelewe na umsikilize ili asikukimbie na asiudhike. Na akitaka kushoneshwa nyingine hivyo hivyo tutamshoneshea ili yeye aridhike, kuliko kumwambia haiwezekani, itakuwa si sawa.
Salam. Salam. Salam.
Hizo ndizo changamoto tunazozipata sisi.
Kwa upande wangu naona pia hii sehemu iko ndani sana hapa, labda muna mpango wa kuweza ala vifaa nyuma hali zenu ahala salam, vipi hali zenu, mambo sawa, inshallah khair, inshallah pamoja.
Labda mna mpango wa kuweza kupata sehemu kwamba itakuwa ni mzuri zaidi kuliko hapa?
Ndiyo, iko sehemu mzuri kwa sasa hivi mashallah tumeandalia, na haiko mbali, iko hapa hapa tu barabarani opposite Twarbush.
Hata mimi napenda nikishuka tu kwenye gari, kwenye tuktuk niingie PROMODE kabisa kama ninavyoingia kule juu.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, na pia Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu ndugu yetu Muhammad PROMODE ambaye yeye si tu mfanyi biashara peke yake kusimamia biashara zake hizi, lakini pia ni mtu wa kujitolea katika jamii. Mwenyezi Mungu akuzidishie, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri.
Amen.
Barakallahu fikum. Tuwakaribisha wote PROMODE hapa kwa yote yale mahitajio ambayo kwamba aliyoeleza ndugu yangu Ahmad Hussein ya kuwa ukija hapa utayapata.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.